Kwenye mkutano wa hadhara. Lissu sio mwanajeshi, Lissu hataka kupindua nchi. Amesema tena na tena, amesema hivi, tunaasi dhidi ya mifumo miovu. Hiyo ni kauli ya Mwalimu Nyerere. Na mimi John Heche narudia, wanachadema tuasi dhidi ya mifumo miovu. Kandamizi. Huo sio uhaini, huo sio uhaini, huo ni ukweli, na ukweli utatuweka huru. Biblia inasema waovu wanapotawala watu huugua, na wenye haki watawalapo watu hufurahi. Tunahitaji watu wenye haki waongoze nchi hii ili mioyo yenu ifurahi, mioyo yenu isiugue. Wenye haki wakiongoza nchi hii, Watanzania watafurahi, hata kama watalala njaa, lakini watafurahi kwa kulala njaa, kwa sababu wenye haki wanatawala na wanafanya kwa haki. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo mali zetu zinagawanywa kwa wageni, alafu tunaambiwa tufunge midomo tusiseme haya mambo. Kwa ndugu zangu wa Ukonga, haya mlioyafanya, haya mliofanyiwa yamefanyika nchi nzima. Na mimi na wewe na mwingine anajua, na Jerry anajua. Hivi kweli kabisa, tuseme tu kweli, ukweli wa Mungu kabisa kabisa kabisa. Hivi hapa Ukonga hapa hivi, tukiwa na uchaguzi hapa huru na haki, Jerry Silaa anakuwa mbunge hapa? Tuseme tu ukweli wa Mungu. Hata akishindana na jiwe litampiga chini. Uongo kweli? Ananuka. Mbunge anayetembea na begi la perfume akipuliza Savage akitoka hapo nje. Mbunge gani wewe? Watu hawana barabara, unaishi unajipulizia perfume siku nzima. Wewe bwana ana shida gani huyu? Mbona mimi sikuelewi Jerry? Mbona matendo yako sio matendo ya kiumeume hivi? Hatukuelewi bana. Kwenye uchaguzi huru na haki anakatiza hapa.
Superhero.
Mchele safi na salama unaopendwa na watu wote ni Super Hero Rice unaotengenezwa na kampuni ya KPCL Tanzania. Unasikia?
Safi kabisa.
Hapa umepatia.
Safi kabisa.
Sasa huu mchele unatengenezwa na kusambazwa na kampuni ya KPCL Limited ambao unasambazwa Afrika Mashariki na Kati, hata nchi zingine, wote wanaopenda. Ni KPCL, ni Super Hero Rice unaotengenezwa na KPCL Limited. Ofisi zao zipo Rusumo, zipo Kahama, maeneo ya Kagongwa, utawapata maeneo yote hayo.
Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kuambia hakuna kurudi nyuma, na mkitoka hapa muendelee kuzungumza na wengine. Leo nimeenda kumuona Lissu, nimezuiliwa. Mimi ni makamu mwenyekiti. Nimejaribu kumpigia hata CPG, kamishna mkuu wa magereza, hajapokea simu yangu. Sasa wao wanafikiri hivyo vitendo labda mimi vinanikatisha tamaa au vinanifanya nijisikie vibaya au vinanidhalilisha. Yaani mnajidanganya tu. Juzi niona askari wa kawaida ananisukuma, ananiangusha chini. Nikimwangalia hata nguo alizovaa anaitwa Maria na mwingine anaitwa Imbuga. Mimi nimekuwa mbunge Imbuga miaka 5. Just 5 years. Yaani wewe ukifanya kazi miaka 40, nilicholipwa miaka 2 hutakifikia. Kwa mimi nakudharau tu. Yaani nakuona mjinga tu. Nakuona yani mtu unayetumikishwa, mtu anakuletea chakula hivi, anayekusaidia unakata ule mkono anayekusaidia. Yaani namwangalia nasema, yaani wewe kenge, mimi nikiamua kujiunga na hao unaojipendekeza kesho utanipigia saruti. Yaani kwa namwangalia tu nasema, yaani wewe, mimi hao unaojipendekeza kwao. Yaani mimi nikisema leo kwanza ni mtikisiko nchi nzima hii. Kesho wananipa kazi, unanipigia saruti. Nikasema kama vile Yesu alivyokuwa anasema pale, msameheni hajui. Yes. Kwa sababu mimi nimekuwa mbunge, mshahara wa mbunge kipindi kile 12 milioni kwa mwezi, posho ile sitting allowance na padie laki 420.
siku. Kwa ukienda pale ukaweka kidole nkwi, na ujue mbunge anaingia kazini saa 3, yaani ulale mpaka saa 3, mbunge hapaswi kusumbuliwa. Unaingia saa 3, unatoka saa 6. Unaenda saa 6 hapo, ukisikia mbunge anasema wabunge kuna semina ukumbi wa Msekwa, hiyo ni posho. Mbunge hiyo semina, semina si ni mafunzo. Yaani kwa mfano inakuja kamati ya nishati na madini kuwaelewesha nyie kuhusu kitu fulani, labda umeme wa joto ardhi. Mbunge afundishwi bure. Yaani si wengine mnalipa ili mfundishwe. Yaani mbunge yeye analipwa ili afundishwe. Yaani material yako umeandaa, alafu wewe una wakufunzi, alafu unamlipa yeye mpe ujuzi. Kwa hiyo ukisikia ile saa 7 wabunge saa 7 sijui grupu gani itaingia Pius Msekwa sijui, hiyo ni posho. Tofauti na ile ya asubuhi. Kwa hiyo mbunge anaweza kwenda bungeni pale kwa siku akatoka na milioni 2 kwa siku. Semina si nini si ukisikia mbunge ameenda kucheza si bunge si timu ya bunge, analipwa kwanza dola 40,000 kama milioni 100 na kitu, ndio unaona wameenda si Uganda, tiketi ya serikali si nini cha serikali, jezi za serikali. Yaani wewe kwenda kushiriki michezo, na kuna michezo ya kuvuta kamba. Kwa hiyo hamna mchezo ambao hakuna mtu ambaye hawezi kushiriki. Sisi tukauzu ndio tunasemaga pumbavu zenu, hatuji kwenye michezo yenu hayo. Mimi sijai kwenda kwenye mchezo lolote. Mimi ni winga kisheti wa mpira wa miguu, lakini sijai kwenda kushiriki ujinga wao. Ndio maana hata wabunge wa upinzani wakiendaga pale wanaanzaga kutuchukia sisi, wanasema haya makina Heche yanatuletea shida. Ndio maana unaweza kuona mbunge wa moto kweli huko wa Chadema, lakini akienda pale anakuwa mfukoni, hataki kukosana na serikali pia, kwa sababu pia pale kuna visafari safari, sio kwenda Uingereza, sio wapi. Mimi nimekaa bungeni miaka 5 sikuwahi kusafiri hata mara moja. Kuna safari mbunge akisafiri ni hela. Ukisafiri ni dola. Hoteli imechukuliwa nini nini, wekwa kwenye msafara wa rais hela. Na sisi wengine tunasema sisi tuko hapa kupigania nchi. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Yule askari pamoja na haya marupurupu na nini na nini mimi nimepitia, mimi Magufuli aliniambia njoo ubaki bungeni. Njoo nitakubakiza bungeni. Nikakataa kwa sababu ya nchi yetu hii. Sasa askari wa kawaida ambaye nilichokuwa nalipwa kwa siku, yani ile sitting allowance kwa siku ndio mshahara wake wa mwezi. Kwa nini nasema uongo? Hao askari wanalipwa shilingi ngapi? Si 400,000 tu 5 na kitu hapo. Ikikatwa katwa, si ndio? Ndio hicho hicho anacholipwa mbunge kwa siku, sitting allowance. Yaani asubuhi mbunge anaingia saa 3 mpaka saa 6 ametoka, mchana anaenda kwenye semina kidogo, anarudi saa 10 na kurudi ni saa ngapi? Saa 12. Saa 11 mpaka saa 1:30 bunge limeisha. Kwa kazi ya mbunge huwa ni masaa 6 tu. Kazi imeisha. Kumi na saa moja, saa 3 mpaka saa 6 umetoka, unaenda break. Na mbunge unajua hakalishi, yani wengine unajua anakuja tu ana sign anaingia kantini. Ni kupiga story, ni kula, saa 7 anaingia semina, anarudi kantini, saa 10. Yaani ndio maana viti vile unaviona muda wote viko empty. Huwa wako kantini pale. Ni soka tu. Alafu wewe hao watu tunaokupigania uongezewe kamshahara ndio unatupiga tena. Si umerogwa wewe? Nasema uongo? Wamerogwa. Kwa ndugu zangu, tuna vita ya kufanya ya kubadilisha maisha yetu. Chadema sio kijiwe. Chadema ni sehemu ya kubadilisha maisha yenu, muishi maisha mazuri. Inawezekana. Ni chombo cha kutupeleka kwenye maisha mazuri. Kina mama, nyie ndio mnadanganywa. Chadema ni taasisi ya kubadilisha maisha yenu, ya kufanya mtibiwe vizuri, ya kufanya mpate mishahara. Inawezekana kila mtu kupata kazi kiwandani. Kama hatuna viwanda, hakuna mtu atapata kazi. Kiwandani ndio anaajiriwa mtu mwenye degree na asiyekuwa na elimu kabisa.
Kiwandani kutakuwa na wenye degree, lakini kiwandani kutakuwa na mama ntilie anayewapikia wafanyakazi wa kiwandani wapate chakula. Kiwandani kutakuwa na mwenye degree, kitakuwa na technician. Kiwandani kutakuwa na mbeba maboksi anayepakia kwenye roli. Kiwandani kutakuwa na dereva wa kutoa maboksi kwenye kiwanda. Kiwanda kinaajiri kila mtu. Hii nchi tukiipata tutajenga viwanda. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo Mwalimu Nyerere alijenga textiles industries. Si hii Dar es Salaam Textiles ilikuwa inaajiri watu wa Dar es Salaam hapa. Leo ni magodown ya Wachina. Uongo kweli? Wazee wanajua ninachokizungumza. Dar Textile ilikuwa inaajiri maelfu ya mangapi ya watu hapa? Pamba ipo. Kila kitu kipo. Tuna rasilimali. Huwezi kuwa na nchi ambayo ina import kila kitu alafu ikatengeneza uchumi. Nchi yetu inahitaji kuwa na vitu tunavyozalisha humu ndani ili tutengeneze uchumi na watu wetu wapate ajira. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kukutana na nyie, nimezungumza muda mrefu sana.